Ni imani yangu kuwa wananchi watajifunza na kupata elimu ya teknolojia mbalimbali katika maonesho haya ya Nane Nane, na nawapongeza sana washiriki wote mlioko hapa. Ndugu wananchi, sote tunatambua kuwa sekta ya kilimo imeendelea kuwa ni mhimili muhimu katika maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Katika kipindi cha miaka 5, pato la taifa linalotokana na kilimo kwa kutumia bei za mwaka 2015 limeongezeka kwa asilimia 17 kutoka shilingi trilioni 25.2 mwaka 2015 hadi shilingi trilioni 29.5 mwaka 2019. Hii ni kazi kubwa inayofanywa na wakulima, wavuvi na wafugaji. Vile vile sekta hiyo imeendelea kutoa ajira kwa Watanzania kwa asilimia 58 mwaka 2018 na kuchangia asilimia 28.2 ya pato la taifa na hata kuchangia upatikanaji wa malighafi za viwanda kwa wastani wa asilimia 65. Aidha, kati ya mwaka 2015 hadi 2019 sekta ya kilimo imeendelea kukua kwa wastani wa asilimia 5.2. Ukuaji huu wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi unahitaji usimamizi madhubuti katika nyanja za kiutaaluma, kisera na kiutendaji. Kwa wanaohusika na sekta hii wajue kwamba wana kazi kubwa mbele yao ya kusimamia na kuendeleza mafanikio haya tuliyokwisha yapata ili tuweze kuongeza tija zaidi. Maadhimisho ya Nane Nane ya mwaka huu yanaadhimishwa na kauli mbiu inayosema kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Kauli mbiu hii inaenda na wakati huu tulionao tunapojipanga kuelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwezi Oktoba 2020. Kauli mbiu hii inatoa hamasa kwa wananchi kuchagua viongozi bora mwaka huu watakaokuwa chachu ya kuleta mapinduzi katika sekta za uzalishaji na kuinua uchumi na ustawi wa wakulima, wafugaji na wavuvi. Sasa kwa kuwa uchaguzi wa awali kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa wananchi ulishafanyika, pale ambapo mmeteleza kuwajibisha au kutekeleza kauli mbiu hii, basi vikao vya juu vya kitaifa tutawasaidia kurekebisha ili kuweka viongozi bora watakaoleta mapinduzi ya kilimo. Ni dhahiri kuwa maendeleo katika sekta mbalimbali hayawezi kupatikana iwapo hatuna viongozi bora wenye kuweza kuweka na kusimamia sera na mipango madhubuti itakayohakikisha kuwa wakulima wanaweka mazingira rafiki na wezeshi ya kufanya kilimo, ikiwemo uhakika wa masoko na bidhaa zao au kwa bidhaa zao. Ni vyema kila mmoja wetu kwa nafasi yake kuhakikisha kuwa tunachagua viongozi ambao wataweka maslahi mapana ya taifa letu na sio matumbo yao. Ndugu zangu wananchi, tutakapowasaidia kusema kwamba viongozi hawa ndio watakaogombea kupitia Chama cha Mapinduzi, utakapokuja uchaguzi mkuu, na waomba mkatende haki, muweke viongozi ambao watayasimamia haya tunayoyasema na hawatatoka kwengine kokote ila kutoka Chama cha Mapinduzi. Sifanyi kampeni, nawaambia ukweli ulivyo. Ndugu zangu, nyote ni mashahidi wa kazi na hatua mbalimbali tulizochukua katika awamu ya tano, ikiwa ni pamoja na kusimama bega kwa bega na wakulima katika mnyororo mzima wa uzalishaji na uongezaji thamani wa bidhaa za kilimo. Kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020, tumetekeleza ahadi tulizozitoa kwa wakulima kupitia programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, yani SDP2, na kuwezesha kilimo kuchangia katika uchumi wa maendeleo ya taifa letu, hususan katika maeneo ya usalama wa chakula na lishe, ajira, upatikanaji wa malighafi za viwanda, kuchangia katika kupunguza umaskini na kuongeza kipato cha wakulima. Si lengo langu kudurusu hotuba ya Waziri wa Kilimo na mawaziri wenziwe wa ufugaji na biashara walizozitoa wakati wa bajeti ya mwaka 2020-2021, ila niruhusuni nigusie kwa uchache baadhi ya maeneo yaliyopata mafanikio makubwa katika awamu ya tano ambayo ni haya yafuatayo. Eneo la kwanza ni usalama wa chakula na lishe, na hivyo tumeweza kupelekea nchi kujitosheleza kwa chakula kwa wastani wa asilimia 121 na kuwa na wastani wa ziada ya takriban tani milioni 2. Eneo la pili ni ongezeko la uzalishaji wa mazao makuu ya biashara yakiwemo pamba, kahawa, chai, pareto, tumbaku, korosho, mkonge na miwa kutoka tani 796,502 mwaka 2015-16 hadi tani milioni 1,148,126 mwaka 2018-19, sawa na ongezeko la asilimia 44.1. Aidha, kutokana na zao la korosho, wakulima katika mkoa wa Lindi, Mtwara na Ruvuma hadi sasa wameshalipwa na serikali zaidi ya shilingi bilioni 800. Eneo la tatu ni upatikanaji wa pembejeo za kilimo, ambapo tumeimarisha mfumo wa upatikanaji wa mbolea kwa kuanzishwa mfumo wa ununuzi wa pamoja, yani bulk procurement system, ambao umewezesha kuongeza upatikanaji wa mbolea kutoka tani 302,482 mwaka 2015-16 hadi tani 604,978 mwaka 2019-2020. Vile vile tumefanya maboresho ya mifumo ya biashara ikiwemo ya usajili, uzalishaji na uagizaji wa pembejeo za uzalishaji wa mazao. Eneo la nne ni upatikanaji wa mbegu bora ambapo umeongezeka kutoka tani 36,614 mwaka 2015-16 hadi tani 76,725 mwaka 2019-2020, sawa na ongezeko la asilimia 110. Aidha, uzalishaji wa ndani wa mbegu bora umeongezeka kutoka tani 20,604 au 605 kwa sababu ni 0.9 hadi tani 69,173 kwa mwaka huo huo 2019-20. Uzalishaji huo umepunguza uagizaji wa mbegu kutoka nje ya nchi kutoka tani 22 tani milioni 2,216,000 mwaka 2015-16 hadi tani 216,009 hadi tani 700,552 mwaka 2019-2020, sawa na punguzo la asilimia 53. Eneo la tano ni maboresho ya kisera ya kodi na tozo. Serikali imeweza kufuta ushuru, tozo na ada chechefu 105 kati ya mwaka 2015 2016 na mwaka 2019 2020 ambazo zimesaidia kumwondolea mkulima kero, adha na kupunguza gharama za uzalishaji na kuchochea uzalishaji na uwekezaji katika sekta ya kilimo. Eneo la sita ni upatikanaji wa masoko ambapo tumeimarisha masoko ya mazao ya kilimo kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Serikali imeimarisha mfumo wa stakabadhi za ghala kwa kuhakikisha mazao yanauzwa kwa mfumo huo kupitia vyama vya ushirika ili kuwapatia wakulima masoko ya uhakika na bei zenye tija. Lakini nataka niseme mfumo huu ni kwa yale maeneo au mikoa ambayo tayari imejitayarisha na miundombinu ya kuenda na mfumo huu. Kwa ile mikoa ambayo bado haijajitayarisha, bado wanaendelea na mfumo wa zamani, lakini tunaomba mikoa yote jitayarishe kuingia katika mifumo hii ya stakabadhi ghalani. Eneo la saba ni kuanzishwa kwa bima ya mazao ya kanzidata za wakulima.
Mfumo wa usajili wa wakulima na uanzishwaji wa bima ya mazao umeanzishwa kwa lengo la kumsaidia mkulima kujikinga na athari za majanga ya asili na mabadiliko ya tabia nchi. Hadi kufikia Julai mwaka 2020, jumla ya wakulima 1,325,799 wameshasajiliwa kupitia mfumo maalum wa kusajili wakulima. Nitoe wito kwa wakulima na wasimamizi kuendelea na zoezi hili muhimu lenye lengo la kuwatambua wakulima wote nchini ili kuwa na takwimu sahihi kwa ajili ya maamuzi sahihi kwa sekta hii ya kilimo. Eneo la nane ni upatikanaji wa viuatilifu. Eneo hili imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza upotevu wa mazao wakati wa kuvuna na baada ya kuvuna. Wizara kupitia TPRI imesajili viuatilifu vipya 66. Eneo la tisa ni ongezeko la matumizi ya zana bora za kilimo, ambapo matrekta makubwa na matrekta ya mkono yanayomilikiwa na wakulima yameongezeka kutoka matrekta makubwa 14,200 hadi 19,604 na matrekta madogo kutoka 6,348 hadi 8,883 mwaka 2019. Hii imesaidia kuzalisha zaidi na kurahisisha kilimo.